Atulie kwenye ndoa yake, kwa sababu mpaka sasa hivi anayeshika kijiti karibia Zai anafikia kijiti cha Dida
Ampate somo kama Imelda. Na sio interview
Ah.
cha kuwa na ndoa nyingi. Zai akicheza mchezo bado ndoa moja tu amfikie Dida. Kwa hiyo anaweza akamfikia Dida muda wote, kuwa na ndoa nyingi.
Na akampita.
Akaweza akampita muda wote. Kwa hiyo namwomba zimeonekana combination yangu na Masha na watu wameanza kuielewa. Kwa hiyo na imani kwa mwaka huu basi tutaupiga mwingi sana. Tia nguvu katika kazi. Tupo katika kusaidiana.
kazi za watu.
Ya, na tumeona mimi na Masha kwa sababu kama tunaendana, kelele zetu zinaendana kama wengine wanavyofanya, basi watu tukaona comment ni nyingi sana kwamba kwa nini msifanye jambo wewe na Masha, kwa nini msifanye jambo wewe na Masha. Kwa hiyo tukajaribu kazi ya kwanza, Mwenyezi Mungu comment zilikuja nzuri, basi tukasema iwe mwendelezo.
Inshallah.
Kwa hiyo sasa hivi kituhitaji ndio tuhitaji mimi na Masha.
Okay. Kwa hiyo popote alipo Masha sasa hivi na Juma utamuona pembeni.
Juma yuko pembeni.
Hata kwenye zile nguo za ndani Masha pia Juma utamuona.
Yes. Yaani utaniona.
Utamuona.
Yaani panapotakiwa kuvaa kijola nimo.
Hasa huyu si balozi wa Viki. Au wajua.
Lazima nivae.
Huyu ni balozi wa Viki. Na yeye itakuwa kachukua nani pale nani ngo ya kulalia aende nayo mjini.
Mimi nipo kwa Viki pale.
Sawa. Juma, Mbea maarufu mjini. Najua bana tukiona kwenye Instagram pale kwa Juma ni exclusive. Tuliona yale ya Zailisa na Haji Manara wakati wanafunga ndoa kule. Nani kwanza alikupenyezea ile?
Mimi ni moja ya wanafamilia pia. Mimi nipo kote kote. Sichagui kambi. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila kinachoendelea kwa sisi wa Mbeya hakukosekani wale wa Mbeya wa mtaani ambao namba zetu wanazo. Yaani lazima atakupenyezea tu Mbeya hata kama haupo kwenye familia. Umbea unakuja kwa wewe, wewe Roja, wewe una mtu wako ambaye unamwamini, yule ndo anakuja kutupa sisi umbea. Labda nikwambie hivyo.
Lakini inaonekana Dula anakuwa kama anakwazika na kuwa na timu fulani. Ukionekana kwa Haji Manara, Dula Makabila anachukia. Amemind pia hata Lululiva, amemind Garabi.
Dula kwa Ziki. Dula kwa Ziki kwangu anajua mimi kitu gani nafanya. Uzuri wa ninachokifanya na watu ambao wananizunguka wanajua Juma sasa hivi anacheza pati gani. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo panapohusika kumcheka huyu nitamcheka, panapohusika kumchamba huyu nitasuuza vizuri tu. Lakini ili mradi tu nisivuke mipaka ya nchi. Sio mipaka yao, ya nchi.
Bugatti anasemaje akiona unamchamba pale kwenye Instagram?
El Bugatti ni mtu ambaye ni mtu ambaye mapema sana anapaniki kwa mapema sana, lakini anaelewa kitu gani nafanya. Familia yangu anajua mimi kitu gani nipo kazini, kwa hiyo waga mind.
Umeona mapenzi yanaendelea kwenye mtandao kule, wanashana shana miguu na nini.
Wambea wali.
Nimeona na kitu ambacho kinanikwaza niseme kwa kaka yangu Haji Manara ni kwa sheria zetu, dini yetu za Kiislamu, mwanamke binti akishaolewa kama vile anatakiwa akae 7 ama 14 kama mume wake naye ataamua kwenda kazini kutafuta riziki, basi atamkalia na mume wake 14.
Za Kiislamu.
Na akiwa ndani anatakiwa afanye ibada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kitambaa cheusi kichwani kisimtoke.
Na kitambaa cheusi bila kusahau. Anywhere.
Yani awe ndani tu, anapikiwa, anaenda kuoga, anavaa kanda mbili, vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa sasa hivi naona mtandao umechukua hatamu yake. Tunamuona jana kaolewa, leo yupo mtandaoni, mara kwa Dick Sound, mara sijui wanapiga picha, mara sijui wanafanya vile kidini.
Hapo nimtetee kwa discount, sio yuko nyumbani kwao wanacheza tu na ndinga ndani. Si ndinga ndio ilikuja.
Si ndio alikuwa ametoka pale kwa Diki?
Ah, ndio ametoka kwa discount kumbe alienda yote. Ah, Zai tuvalie kitambaa tutaki.
Bi harusi kashamaliza mji mzima kuzurura.
Tuvalie kitambaa kichwani Zai hatujapenda.
Kwa hiyo ile kikweli pale inakuwa sasa kama ndoa ya fashion, sio ndoa kwa maadili ya Kiislamu.
Ndio.
Na kaka Haji amesoma dini vizuri, anaijua vizuri. Yeye ndio atakuwa awe muongozo mzuri wa binti yule, kama kuna vitu ambavyo kwa afahamu.
Na muda mwingine mtu ukiwa Muislamu umeolewa na unajua unafanya vitu kwa makusudi, ndio unakuta tena ndoa haifiki kwa mwakani inaishia. Sio tena ndoa, sio tena ndoa huu mwaka huu.
Kufika itafika. Wewe dada yake Dula tulia. Kufika itafika.
Hapana. Ah, mimi nimesema nani
Wale wanazikana na
Kumbe dada yake Dula.
Juma, nisikilize.
dada yake Dula huyu, si ndio maana achangii chochote?
Hapana, mimi nilichangia kiti. Mpaka unanichapisha. Ngoja ni jamani.
Lakini mbona anasema ndoa ya Zailisa itakuwa ghafla ghafla?
Ndoa itakaa, hatujakataa ndoa itakaa, lakini pia anakuwa afuate dini za nani za kisheria.
Mzani. Ndoa itakaa, ndio hivyo sheria ya dini inatakiwa. Unajua tusipuuze vitu vipo kwenye vitabu,
Dini za kisheria.
Ah, we.
na hususan kaka Haji amesoma dini anaijua vizuri.
Tudemu rafiki yangu nitakuza kumaini.
Kwa hiyo akiona vitu kama hivi asiendekeze sana Instagram. Zipo ndio tunapenda content zake, tunasoma, tunacheka, lakini
Kwanza bwana bi harusi kaolewa hatakiwi kufanya kazi kwa sababu yuko kwenye saba.
sasa mume wake sasa anamfanyia kazi.
Kwa nini anamnyoshesha miguu?
Hii mahaba.
Itakuwa saba iishe afu kufanya kazi.
Kwani walisema wewe tu?
Unajifuna tu muda wote. Mimi si nimeolewa Juma, nina ndoa mbili talaka sina. Wewe uogope.
Na kweli ameolewa talaka hana mpaka leo hii, lakini kaachika.
Ndio.
Wewe uogopi?
Hizo ndoa za namna gani hizo Masha?
Ndio ujue.
Kiboko huyu. Kwa hiyo yani azingatie miiko tu ya dini basi. Na yeye kijana wa Kiislamu, kaka Haji anajua miiko ya dini. Kwa hiyo mengine ya ujana haya ya Instagram yapo, wamalize kwanza fungate then waje mitaani.
Okay. Sawa.
Tutawasubiri.
Juma alienda kufanya nini kituoni kule?
Mimi nilikuwa na rekodi tu mambo yangu ICU. Nilikuwa kazini kama nyinyi mlivyokuwa. Nyinyi mlienda kufanya nini kule?
Nilienda kazini.
Na mimi nilikuwa kazini. Haya mkanishuti mimi nimeitwa polisi. Polisi gani mnaenda kunitia gundu 2024 mimi? Polisi nikafuata nini?
Kwa hujaitwa?
Sijaitwa mimi polisi nikafanya nini?
Ila Masha aliitwa.
Masha aliitwa. Masha tulikuona mpaka ndani mule ulikuwepo.
Masha tulikuona.
Hajaitwa.
Jamani mimi sijakuwepo
Hajaitwa.
Au ulienda kumwekea zamani kaka Dula?
kwanza polisi.
Masha alinisindikiza mimi.
Mimi nimemsindikiza Lokole.
Bwana bwana.
Ah, Masha.
Na hiyo siku
Tumemuona Juma Dula katoka, wewe umekaa chini Masha.
Nimeingia hadi ndani, ni kweli sitaki kukataa, lakini nilikuwepo niko na Juma Lokole pale, tulikuwepo na Damai.
Muda aloingia chooni.
Kwa hiyo hujaona kwanza ICU zote mimi sipo, unione. Hawajataka tu kunipa nani kazi, lakini mimi mara kibao tu wakiweke na vipindi vyao vya ICU mimi niko pembeni.
Tumeona pia hata nani Haji Manara kamchamba hadi Maimartha.
Alimchamba Maimartha kupitia kipindi si tulimrekodi bila mwenyewe kujua. Baada ya interview kuisha, kuna maneno alikuwa anazungumza kuhusu Rushaina kwamba tusimposti, tusimwongelee, yani vipande vya Rushaina tukate. Kwa hiyo alipaniki, sasa tukamkubalia. Maana interview kuna kukataliana na kukubaliana. Kipindi chetu ni cha umbea. Kwa hiyo producer akasema bwana we, kwa sababu kaongea mwenyewe kiende hewani. Na sisi tukishamaliza kushuti jukumu tunamwachia producer. Sisi havituhusu tena. Kwa hiyo sisi wenyewe tumekuta mitandaoni kama hivyo, kakaja tusamee tu. Tunamuomba radhi, ni kosa la producer sio sisi.
Okay.
Hata mimi kakaja alinipigia simu, sema mimi kwa sababu ni muungwana sikuamua kumrekodi. Maimartha akaamua kumrekodi.
Kwa kwenye maisha ya ndoa, nini ambacho unaenda kumwambia Rushaina kwa sababu ameshachika ndoa?
Sasa Rushaina aolewe.
Zai, ameshaolewa, ameshaachwa.
Kaachika tena. Waja mchati ya gundo Arusha.
Nini unaenda kumwambia?
Ha?
Nini unaenda kumwambia Zai?
Atulie ndo yake ya mwisho.
Atulie kwenye ndoa yake kwa sababu mpaka sasa hivi anayeshika kijiti karibia Zai anafikia kijiti cha Dida.
Ampate somo kama Imelda.
Ah.
Cha kuwa na ndoa nyingi. Zai akicheza mchezo bado ndoa moja tu amfikie Dida. Kwa hiyo anaweza akamfikia Dida muda wote, kuwa na ndoa nyingi.
Na akampita.
Akaweza akampita muda wote. Kwa hiyo namwombea Zai adumu kwenye ndoa yake, iwe ndoa ya mwisho, isiwe ndoa tena ya kukaa miezi miwili na kuacha vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo basi watu wanapelekana mjini, lakini mwisho wa siku tena tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Na Zai pia akitumia hela maana sio mbaya kwa sababu ni mwili wake sio dhaifu.
Sio mbaya, ni mpenzi wake. Kama hivyo anataka kwenda kupelekwa Ufaransa, si ile anatoka kwa nani? Kwa Haji Manara. Kwa hiyo ni mahaba hayo ndugu yangu. Usikasirike. Tafuta mwenzio mwenye hela.
Inshallah khair.
Tafuta mwenzio mwenye.
Tumalize hilo hapa.
Jikaze.
Tumeisikia unajua Mapozi iko mtandaoni sasa hivi eh?
Yes, mapozi.
Mapozi watu wamekuwa wakicompete, oh, Jay Melody na
Mapozi na
Kwanza sema kazi nzuri.
kazi nzuri.
Wa. Hatuhitaji
Ila kazi pale ambapo watu wanazungumzia kwamba kama Jay Melody kamfunika bosi wake na Juma Lokole hivi, au Jay Melody kaimba sana mle ndani.
Kizuri kinazungumziwa siku zote. Ukiona mpaka kazi inapigiwa kelele, mpaka kazi inatolewa mifano kwa baadhi ya watu ambao wanafanya kwenye ile kazi, basi ujue kazi imeenda mjini, kwa sababu hajaimba Mr. Blue na Diamond, nani amini Mr. Blue, Diamond na Jay Melody, hajaimba Jay Melody na Diamond peke yake. Lakini watu wengi wamebaki kwa Diamond na Jay Melody kwa sababu Diamond hajawahi kufunikwaga kwenye nyimbo yote, sio ya kwake mpaka nyimbo za kushirikishwa. Hii imeletwa chachu kwa sababu kwa mara ya kwanza Jay Melody ameshirikishwa na Diamond. Umeelewa vizuri? Alafu kapasuka. Yaani kiukweli mule kapasuka, kijana kaimba. Umeelewa vizuri? Uimbaji wa Jay Melody tofauti na Diamond. Mule angeimba labda tuseme Jay Melody na Marioo, sawa, uimbaji wao unafanana. Umeelewa? Tungesema hapa sasa tuwashindanishe. Labda Jay Melody na Alikiba. Melody zao zinataka kufanana. Sijui Jay Melody sijui na Zuchu. Nani kafunikwa hapo, tukasema sawa. Lakini kwa Diamond ni tofauti. Umeona mapigo yake ni tofauti na Mr. Blue tofauti. Sema yeye kachangamsha kwenye wimbo, kaunakisha nyimbo, imekuwa nyimbo kweli kweli.
Kafanya kazi, kapewa nafasi kaitumia.
Kwa pale Diamond angekuwa yupo sasa hivi usingesikia wanamuongelea nyimbo tena.
Kwa tumekubaliana kwamba Diamond kafunikwa.
Hajafunikwa, ana radha yake mule ndani. Anafunikwaje wewe? Yaani ukisikiliza radha ya Diamond unaisikia, Jay Melody unamsikia. Sasa acha kumsikiza Jay Melody na kutuma sasa hivi. Nenda kamsikize Mr. Blue. Tuliza akili yako. Alafu mtarudi kwangu. Msikizeni Mr. Blue.
Sawa sawa Juma, kama anko, hongereni bana.
Asante.
Naona penzi limeitika. Mario kafanya ya kwake, kibendi kimeonekana, Paula mjamzito mashallah.
Asante sana, nashukuru Mungu. Asante sana, nashukuru Mungu.
Hivi na miezi mingapi ile?
Nashukuru Mungu. Kwani mimi nimemwambia ana mimba?
Eh?
Mimi nimemwambia ana mimba?
Si ameonekana kwa Bugatti siku ile pale kitumbo kiko mbele.
Hapana, ile nguo yake ya Cinderella kavaa anko wangu, nguo yake nzuri imechanua ya Cinderella.
Juma. Mimba haijifichi Juma.
Kwani mimba inarudi nyuma? Si inaenda mbele. Ikitokea mtaiona na mimi nitakuja hapa.
Na wameshaonekana zaidi ya mara moja wakiwa clinic.
Kwani pale ni kliniki? Si hospitali tu ya kawaida.
Ameda anadai zilizia huku jamani.
Kama alikuwa anaumwa UTI, kaenda kujitibia.
Kwa alipelekwa na Mario, ya pili akapelekwa na mamake mzazi.
Ndio, binadamu jamani, na yeye ni mgonjwa anaumwa.
Kuna clip zimeonekana lakini
Kwa hiyo asiende hospitali, basi akielekea anaenda hospitali na mimba.
ankali ankali.
Hapana, bado. Ikiwepo tutashukuru Mungu. Kwani najificha? Sitaomba kheri.
Nasikia na miezi mitatu.
Kwani anaishi na kaka yake yule? Diamond anataka kusema nini?
Daimeda family friend ana ya kwake ya ndani.
Hapa
Mi Juma nataka useme neno moja kutokana na urafiki wa Masha na Gigi. Tunaona kama umerudi hivi.
Alright, alright. Hawa ni mabaipola.
Unawaambia nini?
Kwa hiyo kama ni mabaipola msiwafuatishe sana.
Masha njoo hapa.
Msiwafuatishe sana, muda wote kinawaka. Yaani wao hawa ugomvi wao sasa lipo hivi.
Hivi kwanza wao wanagombanaga nini kwanza na Gigi?
Ugomvi wao ni wa wivu. Hawana ugomvi wote. Masha akiwa na rafiki mwingine, Gigi anakasirika. Gigi akiwa na marafiki mwingine, Masha anakasirika. Kwa hiyo hawanaga tu ugomvi, sio wamechukuliana na wanaume, sijui hawanaga pigo, sijui wamepolana hela. No, yani Masha akianzisha urafiki na mtu mwingine, Gigi ananuna. Hataki. Anataka wewe tu. Kwa hiyo ndio ugomvi wao mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi wamepatana. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Wewe ndio umewapatanisha au?
Mimi na Jaiva.
Kwa nini Jaiva?
Nilikuwa na Jaiva kwa sababu Jaiva hamjamuona.
Alikuwepo Jaiva kumbe?
Tulisikia
Alikuwepo.
Yeah, Jaiva alikuwepo.
sauti yako tu.
Jaiva alikuwepo pale ndio akapo.
Jaiva.
Jaiva.
Jaiva. Jaiva, eh.
Ulikuwa umemiss shoga yako Gigi eh?
Oya Gigi.
Acheka.
Ulikuwa hujamiss kweli? Unataka kuingia DM kama vinakushuka vinakupanda?
Umbea unataka kumpa afu unashindwa kutoa.
Ulivyomuona Gigi ilikuwaje kwanza Masha?
Masha, mtu pesa kidogo, ilikuwaje?
Baba ipola.
Masha, ilikuwaje hiyo siku kidogo tu?
Masha njoo uongee basi kidogo. Ulimiss Mama Maira eh? Ulimiss Mama Maira?
Ulimisi?
Yaani kicheko kimenijaa sana.
Ulimiss Mama Maira?
Kwa nini unasema hivyo?
Eh? Si najua ndio shoga yako mkubwa, ingawa tu kama alivyosema nani Juma.
Shoga yake ndio.
Mimi na yeye tunapendana sana, alafu ni marafiki wa muda mrefu. Kwa hiyo kama mimi nawashauri tu tunapendana.
Hautamchamba tena sasa.
Kwa tutanyambalana.
Esma, ujauzito wake una takriban wiki tatu.
Anampigia simu hapa.
Mpigie simu. Wiki kama tatu sasa hivi.
Namwambia Juma huko anasema
Mwambie naitandika zulia kabisa ni mjamzito. Kwani anaishi na kakake?
Ndio huyo meneja yake na nani? Na
Jembe 1, Mr. Jembe 1.
penzi limeitika na
Limenoga.
Uliona kile kichamba ambacho alikiposti kwenye akaunti yake ya Instagram?
Nimeona.
Aliwachamba watu, wacheni kumDM bwana wangu. Kwa hiyo unawajua kidogo.
Ni wengi wengi wanamDM kwa kweli.
Na mastaa pia.
Watu wanamDM sana, wanamDM sana Jembe 1.
Anampigia hapa Esma.
Kwa hiyo waache kumDM Jembe 1. Ule sasa hivi anaelekea kuwa mume wa mtu na ameshatambulishwa Mtwara huko. Esma kashafika, kashapika panya wa kutosha.
Kapika?
Panya wa kutosha. Unajua
Kwa maana ya kwamba
wewe hizi hapa message
watu wa Mtwara kwa panya.
wanakula panya.
nikate nikukatanga sawa?
Kwa maana ya kwamba tunakula panya.
Utajuta.
Kwa maana ya kwamba wanakula panya kule.
Sasa wa Makonde mila zao.
Okay. Kwa maana hiyo tayari Esma anategemea kuolewa siku za karibuni.
Very soon, very very soon. Mwaka huo ukatiki.
Diamond ampitisha lakini.
Diamond ni kaka na yeye mtu wa mwisho kupewa nilio. Pale kuna mama, kuna wajomba, kuna kwa Diamond yeye ni mtu wa mwisho, atapewa taarifa.
Hivi Juma, ulionaje hii ya Mama Dangote kumkataa Zuchu waziwazi?
Kwani kamkataa? Haja.
Alisema wao ni mfanyakazi tu wa mwanangu.
Of course ni mfanya mama nikwambie kitu, mama ni mtu ambaye hawezi
Kwenye masuala ya mahusiano sifahamu. Kwa
kuchochea zinaa kama watu hawajafunga ndoa. Unapomuuliza mama eti Zuchu na Diamond ni wana mahusiano, hakuna mzazi ambaye atakupa jibu. Hata ukimuuliza sasa hivi Khadija Kopa, na tunamsikiaga mara kibao Bi Khadija anasema mimi sijui.
Eh? Mimi sijui, ninachojua ni mtu na mfanyakazi wake. Kwa hiyo hamna mzazi anayekuja public anasema ndio wana mahusiano. Ah, no. Nyinyi wenyewe mngemtoa basi yeye anachokumbusha jamani waneni. Kwa hiyo hawezi kuja public na kuambia kwamba eti kweli kabisa wanafanya zinaa. No, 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 hapana.
Sawa. Juma, kuna video ilikuwa na trend ya Diamond akienjoy na Zuchu kwenye gari. Alafu Diamond aka